Pale pale.
Heka heka ya leo.
Heka heka ya leo bwana, na ndio maana umeona nimeandika kuku kwa sababu kuna tukio limetokea Kilimanjaro, Moshi.
Ndio.
Kuna dereva bodaboda alivamiwa na majambazi wakamkata mapanga, wakamwibia bodaboda yake, akafariki yule kijana. Kwa hiyo baada ya kuwa amefariki, msiba sasa ukafanyika, lakini cha ajabu ndugu wa marehemu kabla hata marehemu hajazikwa wakaenda kudai vitu vya ndugu yao. Sasa ndugu yao alikuwa anafuga kuku wengi tu, wanyama wa kienyeji tuseme.
Acha bwana.
Kwa hiyo ndugu alichokifanya ni kufungua banda, kuchukua kuku na kuondoka nao, na vitu vingine wakawa wanataka kuondoka navyo. Sasa unajua marehemu alikuwa ni dereva bodaboda, na kama unavyojua bodaboda ni wana tuseme sijui wana ushirikiano wao au
Umoja ule.
Umoja.
umoja wao, ehe. Sasa marehemu alikuwa ameacha ana mke na mtoto, na vile vile mke wake alikuwa ni mjamzito. Msikilize huyu kaka ambaye nimezungumza naye, yeye alikuwepo pale katika swala zima la taratibu za mazishi ya huyo kijana wa bodaboda ambaye alifariki.
Marehemu alikuwa amemwacha huyu mwanamke, ni ana mtoto mmoja alafu ni mjamzito pia, na hana mali nyingi kwa kiasi hicho. Ni vitu tu vya kawaida sana vya kijana ambaye anakaa na mke kwenye nyumba ya room mbili na nini. Sasa wale ndugu zake kule, baada ya kupelekewa taarifa ya msiba ambao ilitokea Alhamisi jioni, wao kesho yake Ijumaa wakaja kwamba wanataka vitu vya marehemu. Kwa hiyo tukawajibu kwamba haitawezekana mpaka watu wakae, lakini kulikuwa sasa kuna kuku pia za marehemu ziko pale. Kwa hiyo haraka haraka wamesema kwamba wanataka vile vitu. Sasa kabla watu hawajajua kinachoendelea, ile asubuhi walipokuja Ijumaa kusema wanataka vitu, kuna mtoto mmoja haraka haraka aliposikia vile akasema kuna kuku za marehemu, akamwambia kazichukue zipeleke. Kwa yule mtoto akaenda akazibeba yule kijana akazipeleka kule nyumbani kwa marehemu ambao ni huko Holili huko Himo. Kwa hiyo tulipokuja kushtuka, tumekaa kwenye kikao, tunashtuka kwamba kuku za marehemu zimeshachukuliwa, ndio ikapandisha watu hasira. Pandisha watu hasira kwamba hapana, arudishiwe hizo kuku zake. Na hivyo vitu ambavyo wanataka kuvichukua hakuna hata kimoja ambacho kitatoka, kwa sababu niliwauliza mimi moja kwa moja kwamba hivi mnamfikiria mtoto aliyeachwa mnapotaka kubeba hivyo vitu? Wakawa sasa wanajikanyaga maneno. Kwa hiyo wakaondoka ile Ijumaa, wakarudi Jumamosi, Jumapili wakaja na gari kabisa kwa ajili ya kuchukua vitu.
Hapo bado hata mjazika.
Mazishi bado, na tumepanga sasa mazishi Jumatatu, na mazishi tunayagharamia sisi, wao hata 10 hawatoi.
Ndugu hao wao walichokuwa nakiwaza ni kuchukua tu hao kuku ambao mwenyewe marehemu alikuwa akifuga na mke wake pamoja na vitu ambavyo vilikuwa vimebakia. Na kuna kijana mwingine dereva bodaboda pia nilizungumza naye akasema wao yani hawakujali ndugu yao kutokana na kifo cha kikatili alichokufa. Wao walichokuwa wanawaza ni kuchukua tu sabufa, sijui mziki, sijui free.
Alivamiwa na majambazi huko nani huko Mandraka sijui. Yaani alikufa kikatili, alafu badala ya ndugu wakae sasa hata diskasi hata na mzikaji au wakae na faraja, wao wanakuja wanaanza kuwaza mali za marehemu, wanahesabu sabufa, sijui alikuwa na friji, sijui ilikuwa hivi. Hivi kweli huyo ni binadamu jamani? Asi mtu amekaa na marehemu miaka 8, sisi tunajua na tunamuona kila siku, alafu leo hii ananyanyapaliwa. Vijana kweli alichukia, hata mimi maana sio haki, marehemu hajazikwa, wewe unaanza kushikilia mali za marehemu. Na ndio hivyo vijana walichafukwa.
Na kwa vile msiba ulikuwa unafanyika nyumbani kwao na akina marehemu ambako ndio vitu vilikuwa vimechukuliwa. Kwa hiyo walichokifanya hawa vijana baada ya kupata taarifa kwamba kuku wameondoka wa marehemu wameenda kule kwao. Kwa hiyo wakasubiri walivyozika, walivyomaliza kuzika, walichofanya wakawaambia ndugu wa marehemu, tunataka tuchukue vitu vya marehemu turudishe kwa mke wake, wakiwepo hao kuku. Sasa ni wengi, wengi.
Au kuku itakuwa walikuwa wengi eh?
Kwa hiyo hapa sasa ndo fujo iliyofanyika, vijana kusema kwamba tunataka kuku turudishe kwa mke wa marehemu akamsaidie mwenyewe na watoto wake ambao wameachwa pamoja na vitu vyao. Ikawa hivi.
Bwana watu wa SMT. Watu wa Tunataka kuku vyuku, tunataka vyuku. Tunataka vyuku. Ona wewe
Mtoto akose maziwa kisa nini bwana? Mtoto akose maziwa kisa hivi.
Basta toa kuku.
Sasa nini sasa?
Mambo ndo yalivyokuwa hivyo sasa ikabidi sasa
Mimi hiyo vyuku ndo nimechoka.
Vyuku. Wanataka sasa kuku vyuku maana wako wengi. Sijui ndo wingi huo wa kuku, sijui ndo vipi.
Kuku kuku bwana.
Haina wingi eh?
Vyuku.
Sijui je vijana imekuwaje.
Bula akasoma zamani lakini kumbukumbu hizo pia hana.
Wingi wa kuku.
Vyuku.
Nataka vyuku. Ndio hivyo ikabidi sasa vijana wale wachukue kuku wote wale wakusanye, na pale pale mke wa marehemu akafukuzwa na ndugu akamwambia kwamba sisi wewe hatukutambui. Wakaambiwa kabisa kwamba huyo nani huyo ala tatu mjui sisi. Hatumtambui, akafukuzwa. Ikabidi hao vijana wamchukue mke wa marehemu pamoja na mtoto akaondoka naye, lakini wakahakikisha kwamba yuko salama pamoja na vile vitu vidogo ambavyo ameviacha marehemu mume wake viko vizuri kabisa. Hapa naendelea kueleza.
Marehemu alikuwa amemwacha huyu mwanamke ni ana mtoto.
Baadaye ndugu wa huku akatuambia nani, ndugu wa marehemu amekuja kuchukua vitu kidogo, wakaja tena wanataka kuvunja, wanaenda na afisa mtendaji wakavunje mlango wachukue vitu vya marehemu, wakati marehemu ana mke na mtoto, wanasema hawamtambui huyo mwanamke. Sasa kweli hata ukiangalia kwa upande mwingine walichokifanya sio haki. Wao baada wafikirie ndugu yao, wanafikiria habari za kuchukua mali za marehemu wakati marehemu ana mtoto. Kuku tukachukua tukarudisha. Na mbaya zaidi, yani wamemfukuza mke wa marehemu kule kijijini ile kwa msiba, alikuwa anakaa ndani, mama mkwe wake akaingia akamsukuma toka toka. Sasa haina haja. Jana tena tukaenda kule kwenye kikao ili tujue kwamba mwafaka inakuwaje, maana mke wa marehemu alisema kwamba kama ni vitu anataka atawapa ili tu aachane na hiyo lawama, lakini mtoto wake akabaki naye ile amlee mwenyewe. Tukaenda kwenye kikao vizuri, kufika tukafukuzwa, tukafukuzwa.
Unajua haya mambo kila siku tunayajadili hapa eh? Yanatokea sana, sio mara moja.
Umeona eh?
Yani sijui, lakini ndio hivyo tunavyosema, tumezungumza kuhusiana na swala la usia na vitu vingine kama hivyo.
Yani sema mwenyewe kwa vile marehemu
Lakini ndio huwezi, kwa sababu mtu utawaza kama hapa sasa hivi uweze kusema sijui hiki nifanye hivi nifanye hivi, huwezi.
alafu pia labda vile marehemu ameona hana vingi, kwa sababu yani sio vingi. Yani sio kama alikuwa tajiri. Umeelewa eh? Kawaida tu mwenyewe alikuwa amepanga chumba viwili.
Lakini hilo hilo pia.
Sasa yani walichokuwa nataka ndugu ndio hizo friji, sijui sabufa kama hivyo, alikuwa anafuga kuku wa kienyeji. Wakati hapo hapo naambia mwenyewe mke wake alikuwa na vikoba pia, yani katika ule mradi wao wa kuku walikuwa nao pia mke wake naye
Muhangaikaji
alikuwa na vikoba vyake wamechangishana, wanauza au kuku wa kienyeji, ndugu wanataka kuwabeba. Matokeo yao kuku wamechukuliwa, wanamfukuza mke pamoja na marafiki, lakini wenyewe hawakujali, wamemchukua mke wao nani wameenda tu kumweka sehemu salama na mali zake. Basi mimi nimewapenda kweli wa madereva bodaboda, manake wengi yes wamefanya kitu kizuri, wamemsaidia mwanamke.
walichokifanya. Kuna mtu anaitwa Anisi Njao wa Ilboru anasema, Geah, Wachaga wa wapi hawa wanaochukua kuku? Si watafute kuku wao wafuge, wanatudhalilisha Wachaga jamani, hatuna michezo hiyo ya
Kwa kweli.
Wachaga wenzio wamechukua sasa.
kugombea kuku. Wachaga kugombania kuku hawana michezo hiyo.
Wamechukua sasa Wachaga hawa.
Hao kana Wachaga toleo la mwisho hao. Kama familia imekumbwa na njaa kweli kweli. Kweli Wachaga wanaga mitikasi hiyo.
Sio kugombania vyuku.
Na heka heka ndo hiyo kutoka Moshi Kilimanjaro, lakini hao
Na Wachaga wamekataa.
Hao sio Wachaga.
ila nimewapenda kiukweli. Mimi nasema madereva bodaboda kwa walichokifanya, umoja wao wamefanya kitu cha maana, wamemsaidia yule mama.
Ndio.
Kwa sababu bila hivyo, kama sio kukomaa kwao, sio jitihada zao, yule mama asingepata hivyo vidogo tu, hivyo vyuku asingevipata.
Ila naomba nikwambie ukweli, eti hivyo vyuku asingevipata. Naomba nikwambie ukweli kabisa Geah. Umoja wa bodaboda, umoja wao unakuwaga sio mchezo kama ulikuwa hujui.
Ni kweli, lakini kwenye lolote vile.
Kwenye lolote. Umoja wa madereva bodaboda wako vizuri sana. Yaani hao wakiamua vipi vipi.
Kwenye kunyoshea maelezo.
Ndio wako vizuri.
Yani wako vizuri. Kwa mfano kama hivyo wamesema kwamba hili haliwezekani, wamesema haliwezekani. Wako vizuri umoja wao. Mimi nawakubali sana. Na hiyo haijalishi wako wapi.
Wamechukua vyuku vyao sana.
Haijalishi hao umoja bodaboda wako wapi.
Hata ikitokea msiba wao, unakumbuka Abu marehemu alivyokufa walivyoenda kumzika, maana mtu ulikuwa ukipishana na msafara nasikia unauliza kwani kafanani.
We. Na wakibadilika wanabadilika vile vile.
Kwa sababu wao ndo walibadilika baadaye kutaka hela zao, kama unakumbuka.
Baada ya kurudi.
Wameshiriki vizuri sana kwa ajili ya mazishi kule Masanganya, vizuri kabisa.
Na michango ametoa.
Lakini baada ya kujua kwamba kumbe hajafa, hao walibadilika tena kusema wanataka
Marehemu hajafa, hela zao.
Na wana haki ya kubadilika kwa sababu walitoa kwa sababu ya kumsitiri mwenzao. Lakini alipokuja kugundua kwamba mwenzao kumbe hawajamsitiri, inabidi wadai kiasi chao.
Na kuna wengine walihisi labda ni mchezo umefanyika, ndio maana unajua.
Wengine walihisi kama wametengenezwa
kutengenezwa na nini. Kwa hiyo mnatuchukulia sisi kama madua shika hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba
kuamini moja kwa moja ilikuwa ni ngumu.
Kwa hiyo tunaomba maana zetu.
Lakini hata hivyo na wenyewe sichokiamini kitu gani wakati msiba umefanyika pale jamani.
Si ndio hapo sasa.